Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu kukutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo kwenye page yake ya Instagram ameamua kumposti Diamond na akajaribu kumsifia kwa sababu anasema kwamba bila wewe mimi leo hii nisingekuwa hapa nilipo. Huyo ni Baba Levo, anasema kwamba Diamond ndo amefanya yeye aweze kuonekana, aweze kujulikana zaidi. Alikuwa sawa anajulikana kwa watu, Baba Levo ni msanii, lakini kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana kuliko hapo mwanzoni. Diamond yote ndo amesababisha, na mara nyingi sana Baba Levo anasema kwamba ni mtu ambaye ana shukrani, ni mtu ambaye pia huwa anatoa maua ya mtu ambaye alimsaidia mapema sana kabla hata mtu huyo hajaondoka duniani. Walio wengi tunasubiri kwamba mshikaji akishatoka utaweza kumsifia kwamba alikuwa na roho nzuri, alikuwa ananisaidia, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Lakini Baba Levo yeye Diamond akiwa bado yupo hai anamsifia kila kukicha, anaonyesha Diamond ana mchango mkubwa sana hadi leo hii kuitwa yeye Baba Levo, fundi majumba na pesa. Na anakuambia si Baba Levo anajenga gorofa kwa sababu yote alosababisha yote hayo ni Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kumshika mkono na kumweka karibu Baba Levo, basi mpaka leo hii tunaweza kuona ana mafanikio, anazidi kufanikiwa kila kukicha. Sasa leo bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Baba Levo ameamua kushare na sisi taarifa moja hapa safi kabisa, na Diamond pia amekuja kumjibu baada ya kuwa ameposti picha na akionyesha kwamba Diamond, wewe ndo kila kitu kwangu. Bila wewe mimi nisingekuwa hivi, bila wewe nisingekuwa nathaminika kiasi hiki, kwa sababu wao ni malegend kwenye mziki, wameanza kitambo sana, lakini ndo hivyo mafanikio bana hayaangalii wewe umeanza lini. Baba Levo ameposti picha Diamond na kuja kusema kwamba Mungu aliniumba, wazazi wangu walinileta duniani, wewe Diamond ulipewa kazi ya kuhakikisha na kuwa mtu mwenye mafanikio. Asante sana, asante sana Diamond Platnumz. Kwamba Mungu aliniumba lakini wazazi wangu walinileta duniani. Wewe Diamond ulipewa jukumu moja tu la kuhakikisha mimi na kuwa ni mtu mwenye mafanikio. Asante sana. Kwa maana yake kuna vitu kama vitatu. Mwenyezi Mungu alimuumba Baba Levo, wazazi wake wakamleta duniani, lakini Diamond akahakikisha anapata mafanikio. Kwa lakini pia ni Mungu, Mungu ndo alikupitisha, alikufanikisha kufika kwa Diamond ili uweze kufanikiwa. Kwa Baba Levo anashukuru sana hicho kitu. Lakini Diamond akaja kumwambia kwamba Be Levo Bar my brother since day one, wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu toka siku ya kwanza, toka nimekufahamu. Wewe utaendelea kuwa brother na nitaendelea kukuheshimu kama kawaida. Baba Levo akaja kumwambia kwamba Diamond, Mungu akujalie sana ndugu yangu. Nimekuwa mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa sina uelekeo wowote, nao natengeneza mpaka uelekeo wa watoto wangu. Hakika Mungu ni mkubwa sana. Naomba Mungu akusaidie Diamond Platnumz. Wewe ni kijana wa kuigwa katika dunia hii. Huyu akasema kwamba wapo vijana wengi sana wanaohitaji msaada wako. Bigi, wape fursa pia. Huyu anamwambia Diamond kwamba Diamond, kuna vijana wengi sana ambao na pia wanahitaji msaada wako. Kama vipi, naomba washike na wao waweze kuinuka kama kina Baba Levo. Wasema tajiri kama tajiri kwenye ubora wako. Wasema kwamba Diamond, bado mimi kama msanii wako naomba na mimi pia na unishike mkono. Wasema kwamba Diamond, kwa Mungu pengine una kasehemu kako kwa kipekee, umewasaidia watu wengi, yani watu wengi wanafurahia umefanikiwa kupitia wewe. Hakika Mwenyezi Mungu atakupunguzia hata adhabu ya kaburi, kwa sababu tayari kuna watu ambao wanakushukuru, wanakuombea kila kukicha. Unasema kwamba Baba Levo, kaka wewe ufanye sadaka na kuwapa furaha wengine pia. Kama Diamond amekushika mkono wewe, basi na wewe kama umepata uwezo, naomba washike mkono pia hivyo hivyo kama ulivyoshikwa mkono na Diamond. Wasema kwamba sema kweli mzee wangu, ulikuwa unateseka sana kipindi cha nyuma. Sasa hivi Diamond amekushika mkono, umeshaheshimika mpaka umeweza kutengeneza future ya maisha yako. Wasema kwamba Diamond ndugu yangu, tangu siku ya kwanza nakupenda sana. Wasema hivyo utadhani Harmonize hatapata hatakupa heshima kweli.
Harmonize is the best of the best. Wasa kwamba Diamond kaka tunakupenda sana. Wasa kwamba huna baya mwamba, saluti kwako. Wasa kwamba Diamond nakubali sana ndugu yangu Simba, Mungu akuinue zaidi, ukawe mkubwa zaidi ya hapo. Kwa sababu Baba Levo tunaomba utusaidie na wengine tutoe shukrani zetu kama hivi duniani. Duniani ni kusaidiana tu. Tunaomba na wewe utusaidie pia kama Diamond alivyokusaidia na sisi tuweze kuwa na future yetu. Kwa sababu Baba Levo, wale wa China waliokuwa wanaitaka kukuzingua ile pesa, unakumbuka siku zile wakati walituita wahuni kama wote. Kwa sababu Baba Levo, ninachofurahia na kuona hauna unafiki na mtu unampa maua yake akiwa bado yupo hai, ndio kitu ambacho nachokuelewa sana mzee baba. Hongera pia na wewe, Mungu akusaidie kwa sababu unajua kutoa shukrani. Kwa kwamba Diamond, kuna watu wataona kama huu ni uchawa, ila jambo jamaa anashukuru kutoka moyoni kabisa. Maisha ni noma sana kikweli. Wewe umemsaidia ndo maana anafurahia pia. Huyo hapo ni Fred Mjabei akamwambia Baba Levo, wewe unapokea simu usiku. Baba Levo akacheka. Unasema kwamba fundi majumba Baba Levo, hii kamba kwa bosi usikute jamaa kaomba pesa kijanja. So unajua Baba Levo alivyo, unakuta muomba pesa ameamua kumsifia mapema kabla hajapewa pesa. Unasema kwamba mtu mwenye shukrani namna hii huwa anafanikiwa. Baba Levo unajua kushukuru sana kwa kweli, hata kama ni kidogo ila unashukuru. Kwa sababu Baba Levo, tatizo wengi wakipewa hii fursa huishia kumtukana Diamond, ila wewe uko na Diamond kwenye raha na matatizo, na uzuri hutaki Diamond ashambuliwe kwa lolote. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa mzuri sana. Hongera. Kwa kwamba mbona ulipata sana mafanikio Sinza Palestina, tulibeti wote ukapata pesa, alafu leo hii hauna mia. Wasi kwamba ngoja ni comment kwa Uhuru. Wasi kwamba Father Bernard tunakuelewa. Wasi kwamba nauza viatu kimatangazo. Wasi kwamba B-Level Bar, hakika wewe una shukrani kweli. Unakumbuka ulikotoka na sasa unaamua kumpa maua yake ingali bado yupo hai. Ni kitu kizuri na kitu kikubwa mno. Simwambie tajiri afanye jambo Baba Levo. Davido na Wizkid washaanza habari zao, wameshusha ndinga mpya. Hatujamzoea Diamond kukaa kimya, anakaa na gari moja muda mrefu. Mwambie aachie, achukue ndinga mpya nyingine. Hiyo ya zamani aipaki. Hiyo Rolls Royce imeshatumika sana, aweke pembeni kwanza. Achukue chuma kingine. Mzee baba mshauri Diamond Platnumz afanye hivyo basi.